Baada ya kutamba kwenye podcast kwa sasa hivi amehamia tena kwenye upande wa YouTube, na amesema kwa sasa hivi podcast pamoja na YouTube itakuwa ni sehemu yake mpya kwa ajili ya kujiingizia kipato. Anaitwa Vanessa Mdee aka V Money. Kupitia live yake ambayo alikwenda YouTube amefunguka kuhusiana na tetesi za kuwa mjamzito na amejibu kuonyesha tumbo lake kuwa hana ujauzito, ila amedokeza kuwa yeye na mpenzi wake Rotimi wako kwenye mipango ya kupata mtoto hivi karibuni. Na kingine kikubwa alichofunguka, amefunguka kuhusiana na mkataba wake na lebo ya Universal Music, na amefafanua nini kilichotokea kwenye mkataba huo na sababu ya kuamua kuvunja nao mkataba. Anasema alipata fursa ya kusainiwa na Universal Music na aliandaa albamu nzima na kulikuwa na mipango mingi, lakini hawakukamilisha ahadi zao, na aliona ni bora aendelee na Mdee Music ambayo anasimamia kila kitu yeye mwenyewe.
Nilipata fursa ya kupata dili na mkataba na Universal. Nilisaini mkataba na nilikuwa na furaha kweli kweli. Nilijua kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kwenye mfumo wa jinsi nitakavyosambaza muziki wangu. Of course nilijua kwamba Universal hawatoweza kubadilisha sound yangu au kunipa kitu ambacho kitaweza kunifikisha mbali zaidi. No. Nilijua kwamba mfumo wa kusambaza muziki utakuwa mkubwa zaidi na kutakuwa kuna injection ya pesa nyingi zaidi kwenye mfumo wa kusambaza muziki wangu. Kwenye mkataba wangu wa Universal, of course nilipewa advance kama unavyoona wasanii wengi. Ukisaini mkataba na major label unapata advance, unachukua pesa unatumia vile unavyojua wewe. Pesa nyingi ambayo nilipata kutoka Universal nili reinvest into myself, into Mdee Music. Umeona? Na mkataba ulikuwa una promises kadhaa. Pindi wimbo wa That's For Me ulivyotoka, kulikuwa kuna makubaliano ya lebo kufanya baadhi ya vitu ambavyo hawakutimiza.